Leo hii tumepata nafasi ya kumtembelea Kamanda Geoff Lea kwa ajili ya kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na masuala ya kimichezo, hususan michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, lakini pia kombe la shirikisho Afrika, ambapo Young Africans yupo ugenini dhidi ya Al Hilal kule nchini Mauritania, lakini Simba yeye yupo ugenini pia dhidi ya Bravos FC kule nchini Angola. Yuko hapa kutupitisha kwenye namna gani wachezaji wa timu hizi mbili wanaweza kuzibeba timu zao kwenye kupata matokeo ugenini, hususan Young Africans ambaye anahitaji alama 3 ili kufanya vizuri kwenye kundi lake au kufufua matumaini ya kwenda robo finali. Lakini vile vile kunako klabu ya Simba, nini ambacho wachezaji wanaweza kukifanya kwenye mchezo huo kule Angola. Kamanda, habari yako?
Safi, unaendeleaje?
Salama kwema?
Tunamshukuru Mungu, heri ya mwaka mpya.
Uko vizuri?
Tunamshukuru Mungu tuko vizuri.
Mwaka tumeuona uko vizuri.
Yeah, tunategemea utakuja na baraka nyingi kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Inshallah. Tunazitazamia timu mbili, tukianza na Young Africans, yeye ana alama 4 mpaka hivi sasa, lakini wanasema kundi bado lina matumaini makubwa. Kwako taswira ya Yanga kwenye kundi hili na ukizingatia mchezo dhidi ya Al Hilal ikoje?
Ni mchezo mgumu, sio mchezo mwepesi, na napenda watu waelewe, maanake tusizungumze kimazoea tu. Watu wanapaswa kuelewa kwamba mchezo wa mpira wa miguu wenyewe kama wenyewe ni mchezo mgumu kwa sababu mnacheza na wapinzani. Lakini sasa ugumu unatofautiana, na lazima tuweke mazingira ama muktadha sahihi kwamba hii ni mechi ambayo si mechi rahisi kama vile tunavyoweza kutaka kufikiria. Ukweli ni kwamba ni mechi ngumu, lakini ugumu wa mechi haimaanishi kwamba haiwezekani kupata matokeo. Wana Yanga wanapaswa kujiamini, wanapaswa kwenda na kwenye mechi with a positive attitude, bila kukata tamaa, kwa sababu hivyo ndio ambavyo askari akiwa anakwenda vitani anatakiwa kufanya. And tunawaunga mkono tukiamini kwamba wanakwenda kuliwakilisha taifa na wanapaswa kufanya kila ambalo liko ndani ya uwezo wao kuweza kupata ushindi. Mengine ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu ambayo akipenda matokeo yatapatikana, asipopenda pia insha Allah, kwa sababu mashindano mengine yatakuwepo na maisha yanaendelea.
Kuna muda wanasema kwenye mpira wa miguu mbinu za mwalimu zisipofanya kazi, juhudi na jitihada za wachezaji zinaweza zikaamua mchezo. Wachezaji wa Young Africans wana fighting spirit endapo wakihitaji jambo. Unaona wakifanya hivyo kwenye mchezo dhidi ya Al Hilal, kwa sababu alama 3 ni muhimu kwao.
Tuliona hivyo kwenye mechi dhidi ya TP Mazembe, kuanzia ile mechi ya ugenini ambayo walipambana wakapata sare, nyumbani wakaja wakashinda baada ya kuwa wametanguliwa. Kwa hiyo naamini huu ni mwendelezo ambao tumeuona kwenye mechi za ligi kuu pia ambazo Yanga amekuwa wanashinda. Kwa hiyo I believe ni kama tulivyokuwa tunaambiwa zamani wakati tunasoma kwamba mwalimu yeye atakufundisha asilimia 25, mengine ni bidii yako wewe mwenyewe kama mwanafunzi. So hata yeye Ramovic kwa sasa hivi hawezi kuwa na lawama kubwa sana na kazi yake imekwisha isha. Ni wachezaji wao wenyewe kufanya kile ambacho wanatakiwa kukifanya, na si matokeo yakipatikana kwangu mimi haitakuwa ajabu, japo sio kitu rahisi, kwa sababu pia ugumu wa mchezo huu unakuja na ukweli kwamba Ibenge anaijua sana Yanga, Ibenge anaijua sana Tanzania, na ile hali ya unpredictability ambayo wakati mwingine unahitaji ukiwa unakwenda kumface mpinzani wako haitokuwepo kwa kiasi kikubwa, kwa sababu wanacheza na mtu ambaye anaijua sana Yanga. Kwa hiyo wana Yanga wajiandae kwa hilo na wajue kwamba ni mtihani mgumu sana uko mbele yao.
Kwa upande wa mchezaji mmoja mmoja, nani unaona wanakwenda kubeba mchezo lakini pia kuamua matokeo kwenye mchezo huu?
Mimi naamini wachezaji wote wataibeba, kuanzia kwa Djigui Diarra, atahitaji kuwa on point katika majukumu yake ya kupanga mabeki na kuokoa michomo isiingie wavuni. Eneo la kiungo Ali Daucho ambaye for me he is the real captain wa timu kwa sababu ya experience yake. Aziz Ki, Clement Mzize especially kwa kile ambacho alikifanya dhidi ya TP Mazembe, kwa vyovyote atakuwa targeted sana na watu wa Al Hilal. Kwa hiyo anapaswa kuwa makini, na I hope walimu kwa maana ya benchi la ufundi watakuwa wamemwandaa kwa hiyo hali. So siwezi kuchagua mmoja, ni wachezaji wote watakuwa wanahitajika. Yeah.
Alama 9 kwa mnyama, alama 9 kwa FC Bravos. Mechi inayofuata wanakutana pale Angola. Simba yuko ugenini.
Bravo nadhani wana point 6. Yeah.
Wana 6, yes. Ukilitazama kundi hilo 9-9, lakini Bravos ana 6. Bravos anahitaji 3 ili kutengeneza matumaini mazuri akiwa nyumbani. Unaiona mechi hii ikienda kwa Ngumu au Simba kupata chochote kitu katika mchezo huu?
Na ni mechi ngumu kwa sababu tuliona Bravo kiwango chao hapa Dar es Salaam walipocheza na Simba na mechi zao za nyumbani pia dhidi ya Constantine na dhidi ya Sfaxien nazo wameshinda, even though katika mechi zote hizo mpinzani alikuwa anapata nafasi pia ya kufunga na kufanya chochote kitu. Na again sio mechi rahisi, hasa ukizingatia kwamba nadhani anahitaji ushindi zaidi kuliko mwenzie atakuwa ni Bravo, kwa sababu yeye anahitaji kushinda ili awafikie wenzie, kwa sababu yeye ndio yuko nyuma. Lakini naiamini Simba, naamini wao wanawazidi Bravo in terms of class, wanawazidi in terms of quality of players. Kwa hiyo naamini hata wao iko ndani ya uwezo wao kupata matokeo.
Simba kushinda ugenini dhidi ya Sfaxien kule Tunisia inawapa nguvu pengine kwenye mchezo huu, wanaweza wakafanya chochote kitu.
Yeah, obviously itawapa nguvu, confidence itakuwa kubwa kwa wachezaji, lakini pia hii itatuma ujumbe kwa wapinzani Bravo kujua kwamba Simba ni timu ya aina gani, kwa sababu tumeona Bravo wao walipoteza kwa mabao 4 nadhani dhidi ya Constantine, na Simba yeye amekwenda ugenini akashinda. Kwa hiyo ambacho tunakiona hapa ni kwamba hata Bravo watajiandaa kukutana na Simba iliyo bora wakiwa na kumbukumbu ya kilichotokea kwenye mechi ya ugenini dhidi ya Sfaxien. Kwa hiyo obviously watau approach mchezo kwa tahadhari kubwa sana, wakiamini kwamba kama mabwana wamekwenda Tunisia na wakapata ushindi, then wanaweza kufanya hivyo hata wakija hapa Angola, sehemu ambako by the way Simba wamewahi kwenda na kushinda dhidi ya timu ambayo ni bora kuliko wale Bravo. Lakini this time around huu ni mchezo mwingine mpya kabisa ambao Simba lazima wajiandae kwamba hautakuwa mchezo mwepesi, kwa sababu Bravo kwenye mechi zao mbili ambazo wamecheza tunaona nyumbani huwa wanakuwa ni watu tofauti kabisa. Lakini uzuri ni kwamba Simba walisurvive mashambulizi ya Bravo katika mechi ya hapa, so wanajua wanakwenda kukutana na hali gani katika mechi ya ugenini.
Asilimia za ushindi kwa Young Africans na Simba hakuna robo finali ya nini?
Wote wana asilimia zinazolingana kiasi, even though tukiwa kweli asilimia za Yanga ni ndogo zaidi ya za Simba, kwa sababu kwanza wanakwenda kucheza na timu ambayo Yanga haijawahi kushinda mchezo dhidi yao katika michuano hii ya kimataifa katika miaka karibuni, lakini pia kupata ushindi ugenini dhidi ya timu ambayo tayari imeshakufunga nyumbani nayo sio kitu rahisi sana, even though it's possible. Lakini tuwaombee heri, ugumu haimaanishi haiwezekani.
Shukrani sana.
Shukrani.